Wanakunyima haki yako ya ndoa na wewe unateseka. Mbona tuko wengi? Yaani mimi ukinihitaji wakati wowote nakupatia. Yaani hata sasa ukitaka hapa hapa nakupa.
Mke wangu, naomba basi hata kidogo tu. Yaani wewe kila siku uko bize, kwani una matatizo gani mke wangu?
Ah! Na wewe unapenda mapenzi muda wote. Mimi siko tayari kufanya hivyo kwa sasa. Kwanza unanichelewesha kazini. Kama unataka tafuta mwanamke mwingine huko akupe bana. Sitaki kunisumbua.
Jamani mke wangu, hivi unajisikia kweli unavyoongea? Yaani umefikia hatua ya kuniambia nitafute mwanamke mwingine huko? Unanikosea sana mke wangu. Unajua unavyofanya sio jambo la busara. Hebu badilika mke wangu, usiwe hivyo. Kwa nini unakuwa hivyo?
Bwana we, nishakwambia sitaki. Tafuta mwanamke huko. Mimi sitaki kusumbuliwa. Nimeshakwambia tayari. Unaweza kujiongeza. Sawa eh?
Mke wangu, kwa nini lakini kila siku mimi tu? Mbona wanaume wengine wanaishi vizuri na wake zao huko? Yaani we mwanamke una baraa sana.
Nimekuambia usinisumbue. Ah, kwani una nini we mwanaume? Sitaki kusumbuliwa. Ah.
Haya sawa mke wangu, mimi sitakusumbua tena, lakini wewe mwenyewe umesema nitafute mwanamke mwingine huko nje, usije ukanilaumu baadaye.
Eh, kwenda huko bwana we, usinisumbue kwa chochote. Eti ho, nisije nikakulaumu. Nikulaumu kwa lipi? Sina mpango huo wa kukulaumu. Nadhani umenielewa.
Huyu mwanamke ananitania sana, yaani ananiona kama sina akili. Ngoja nitamuonyesha. Ninatafuta mwanamke mwingine huko na hapa nyumbani naondoka. Sasa subiri, lazima apate cha moto. Ananiona sina akili kabisa.
Jamani, bosi wangu, karibu. Mbona umetulia sana, hata uagizi kinywaji chochote? Karibu, nikuhudumie nini?
Naomba Serengeti ya baridi dada yangu, maana najisi uchovu sana, kama vile siko sawa kidogo.
Oh, jamani pole. Shida ni nini? Ngoja nikuletee kwanza kinywaji, zeni tutakuja tuzungumze. Sawa bosi wangu?
Sawa.
Hebu niambie bosi wangu, kwani kuna shida gani? Maana nakuona hauko sawa kabisa. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Acha tu yani, mke wangu ananisumbua sana, yani ananinyima haki yangu ya ndoa, nashindwa hata nifanyaje.
We mwanaume wewe, Unanichekesha. Yaani mkeo anakunyima haki yako ya ndoa na wewe unateseka? Mbona tupo wengi? Yaani mimi ukinihitaji wakati wowote nakupatia. Yaani hata sasa ukitaka hapa hapa nakupa. Unachelewa nini sasa?
Ha, acha basi. Mbona rahisi rahisi hivyo mpaka unaniogopesha?
Naona kama huamini vile. Twende nikakupe mambo matamu, vitu adimu ambavyo hujawahi kupewa na huyo mwanamke wako unayemng'ang'ania. Nikakupe mahaba mazito.
Aya sawa, yaani utanifurahisha sana, maana nina upwiru, acha tu. Naona hata hivyo unaonekana uko vizuri sana. Hebu twende ukanipe mambo moto moto ili roho yangu isuzike. Ah, asante sana. Hivi unajua nimeenjoy haswa, yaani penzi lako tamu sana, sijui hata nisemaje. Yaani upwiru wote umeisha sasa, mwili umekuwa mwepesi, najiona kama kitoto kidogo sasa. Nakupenda sana.
Hata mimi nimefurahi sana, maana nilikuwa na hisia mno. Sikutegemea kwamba mechi yetu ingekuwa tamu kiasi hiki. Asante sana, na sitamani hata uondoke, sitamani ukae mbali na mimi tena. Nakupenda pia. Mme wangu, mme wangu, uko wapi mme wangu? Kwani huyu mwanaume kaenda wapi jamani? Mbona anapenda kunifanya nichanganyikiwe? Yaani maneno tu ya utani ameamua kuondoka kweli, amebeba kila kitu chake. Sasa mi nitaishije? Sijui hata namtafutia wapi, maana hili jiji ni kubwa. Ah, huyu mwanaume labda atarudi, lakini mbona ameondoka na kila kitu chake? Naumbuka mimi mwaka huu. Do, jamani, nimemisi sana mume wangu, sijui hata nitafanyaje. Yaani nimekuwa mtu wa kutia huruma. Huu upweke sijui hata ni nani atanitoa. Nimeandaa chakula lakini sina mtu wa kula naye. Maskini ya Mungu, kiburi kimeniponza. Nitapata wapi mwanaume mvumilivu kama kipara wangu? Naumia, lakini sina namna. Kwa sasa kashaoa mwanamke mwingine, ndiyo basi tena.